Tuelekee sasa mkoani Mtwara ambapo wakazi wa kata ya Nanyanga wilayani Tandahimba mkoani Mtwara wamekusanya zaidi ya shilingi milioni 17 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya katika kata hiyo.
Mwandishi wetu aliyefika katika kata hiyo amesema kuwa fedha hizo zimepatikana kutokana na wakazi hao kukubali kukatwa shilingi 5 kwa kila kilo moja ya korosho, kama anavyoripoti mwandishi wetu Martina Ngulumbi.
Ili kuondokana na adha ya akina mama wajawazito kujifungulia njiani, wakazi wa kata ya Nanyanga halmashauri ya wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara wameamua kuungana na madiwani pamoja na mbunge wao katika shughuli ya uzinduzi wa ujenzi wa kituo cha afya katika kata hiyo kutokana na kuchoshwa na adha wanazozipata juu ya huduma za afya. Wakizungumza katika eneo la ujenzi wa kituo hicho, wamesema suala akina mama wajawazito kujifungulia njiani na kurundikana wodini katika zahanati iliyopo kijijini hapo ni la kawaida. Hivyo upatikanaji wa eneo hilo imetokana na mchango wa wananchi ambao walichangia shilingi 5 kwa kila kilo moja ya korosho na kufanikiwa kupata zaidi ya shilingi milioni 17.
Ila tulikuwa tunateseka sana jinsi ya kujifungua kule zahanati kule. Kulikuwa na wanawake hapo hapo, wanaume hapo hapo. Tulikuwa hatuna hata nafasi ya kujifungua pale kwenye kituo cha afya, kwenye zahanati.
Kulikuwa na huduma duni pale, hasa tunapokuwa na wagonjwa tulikuwa tunawabeba kwa baskeli kuwapeleka Mahuta na Mikupa au Tandahimba. Umbali wake ni kilomita 7.
Madiwani wa halmashauri hiyo walioshiriki zoezi la uchimbaji wa msingi katika kituo hicho wamesema hatua ya upatikanaji wa eneo hilo imetokana na mchango wa wananchi, huku mbunge wa Tandahimba Katani Ahmadi amesema ujenzi wa kituo hicho ni moja ya jitihada za kuunga mkono sera ya serikali inayotaka kuwepo kwa kituo cha afya katika kila kata na zahanati katika kila kijiji.
Ambao wananchi ndio walihamasika na kuchangia shilingi 5 5 kila kilo moja, tukapata zaidi ya milioni 17. Tukanunua ili eneo kwa milioni 14 na laki mbili na pointi. Lakini tofauti tunazoziona ni nguvu za mheshimiwa mbunge ambaye ametoa mifuko 400 ya saruji.
Leo tumeshirikiana kwa pamoja kuja kuzindua huu mradi wa kata Nanyanga kwa ajili ya kuchimba msingi hapa na mambo mengine ili tuweze kupata kituo cha afya.
Swala la mama na mtoto baada ya miaka mitatu minne Tandahimba itakuwa ni historia, kwa sababu sio hapa tu, tunadhamiria kuona kata zetu zote zina vituo vya afya katika kata.
Nikiripoti kutoka Tandahimba hapa mkoani Mtwara, Martina Ngulumbi, TBC.